Na katika tathmini yetu tuone wananchi wamefaidi vipi na demokrasi. Na ndio maana nataka tuanze tangu tulipoanza kujenga demokrasi katika nchi hii. Sisi ambao tuliishi wakati wa ukoloni, wakati ule hakukuwa na demokrasi hata kidogo. Sasa hivi mnazungumzia uhuru wa kutoa mawazo, uhuru wa kukusanyika, uhuru wa kufanya mikutano ya hadhara, uhuru wa kufanya maandamano. Wakati huo havikuwapo hivi, wakati wa ukoloni. Pamoja na sasa ndio wale ambao walikuwa hapa wakaona demokrasi hapa haifai, sasa ndio wamekuwa mafundi wa kutufundisha demokrasi. Demokrasi ilianza kujengwa wakati tunapata uhuru, na mpaka tulipoendelea. Ni kweli katika kipindi kile, baadaye tulikuwa na mfumo wa chama kimoja, tulikuwa na itikadi au jamaa, ikawa kama ni limit hivi, watu walikuwa wazungumza, watu walikuwa na uhuru, wafanyakazi walikuwa wanawafungia mameneja nje ya ofisi zao, walikuwa wanafanya maandamano. Tulikuwa nayo hiyo tumejenga, ilikuwa besi kwa watu. Sasa tumefika hapa ambacho ningesema tunapotathmini tumefikia wapi kuhusu demokrasi, nataka tuanze. Je, kama demokrasi ni watu, hii demokrasi tunayoizungumza kwa sasa wananchi wanaionaje? Tuanzie hapo, sio kuanzia kwenye vyama vya siasa, haki za vyama vya siasa. Tuanzie haki za wananchi. Je, demokrasi hii inawasaidia? Kama nilivyosema, katiba inasema madaraka, mamlaka, msingi wake na wananchi, na katiba imeweka utaratibu. Kwa kuwa sio wote wanaoshiriki wanaweza kushiriki katika uendeshaji wa nchi, katiba imeweka utaratibu kuwawezesha wachague wawakilishi wao, na ndiyo hiyo demokrasi. Tujiulize, mnapofanya tathmini, wananchi wana haki ya kuchagua wawakilishi wao? Nadhani hilo la kuangalia, kwa sababu tunayozungumza mara nyingi tunazungumza haki za vyama vya siasa, sio wananchi wale wanafahamiana na wanajua viongozi wao, lakini ikifika wakati wa uchaguzi vyama vinaleta watu wao. Na sasa hivi kwa kweli kwenye vitongoji vingi, kwenye vijiji vingi, viongozi waliochaguliwa sio wale wanaotakiwa na wananchi, na nguvu zao zimeanza kupungua. Sasa ni eneo moja mngefanya research na moja muangalie, muone hivi wananchi hawa wanaonyesha vipi, uone wanavyojitokeza kupiga kura. Mkienda muangalie wakati wa mfumo wa chama kimoja, wakati wa uchaguzi wananchi walikuwa wanajitokeza kwa wingi. Nadhani mkiangalia, kama muda umepita, nilikuwa naangalia mwaka 80, 1980, turnout ilikuwa zaidi ya 80%. 85 ilikuwa about 70, 74, 75.
Na ikaendelea kuwa hiyo 90, 95, 2000, 2005 inakuwa kwenye 70s turnout. Kufika 2010 turnout ikawa 42%. 2010 mtaona ilikwenda chini sana, ilikuwa 42%. Kufika 2015 ikapanda kidogo ikawa 67%. Lakini naambiwa haikuwa kwa sababu ya kampeni ya vyama, ilikuwa ni wagombea, kwamba wagombea wale wali attract watu wakaja, lakini pia labda wanasema kulikuwa na mchezo kwenye kujumlisha kura. 2020 nendeni mkaangalia, kampeni ilikuwa kubwa sana, watu walikuwa wanajitokeza sana kwenye kampeni. Turnout ilikuwa 50%. Walikuwa wameregister 29 million, 14 million hawakupiga kura, hawakwenda kujitokeza. Kwanza wanasema wagombea tunaoletewa sio tunaowataka, kwa sababu taratibu za vyama vile vinatuletea watu ambao hatuwataki. Pili, wagombea tunaoletewa ni watoa rushwa, wameupata ugombea kwa kutoa rushwa. Sasa wanasema wengine, kwa nini tuende kupiga kura? Matokeo yatakuwa kama walivyoamua. Kwa hiyo mimi bado nasisitiza, mnapofanya tathmini ya demokrasi, fikirieni watu, kwa sababu hata kama mngekuwa na utaratibu mzuri namna gani, kama watu wasipojitokeza wakapiga kura, unakuta turnout 50%, 42%, ni kwamba hata hao mnaochaguliwa uhalali wenu uko katika mashaka. Na huko nyuma turnout ilikuwa kubwa, watu wanajitokeza kupiga kura, na miaka hiyo yote tangu tupate uhuru, wananchi wa Tanzania wamepata experience ya kupiga kura, experience namna ambayo mnawapata gombea, namna ya kufanya kampeni, namna ya kupiga kura, namna ya kuhesabu kura, kujumlisha kura, kutoa tangazo, wanajua. Na kipindi chote kile hakukuwa na matatizo makubwa. Tunayazungumza haya kwa sababu ilitokea ajali 2019 2020. Mimi naona ilikuwa ajali kwa sababu haikuwa katika utaratibu wa kawaida wa mchakato ya uchaguzi. 2019 kila uchaguzi una dosari. Hakuna uchaguzi ambao unaweza kupita bila dosari. Lakini mawakala wamesambaratishwa wengi tu kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Na hata upigaji kura wenyewe na kuhesabu kura ilikuwa matatizo. Halikuwa jambo la kawaida. Sasa hivi nadhani ugomvi mkubwa sasa, je, wale waliosimamia uchaguzi 2019 na 2020 ndio wataendelea kusimamia? Wanaaminika? Ndio swala linaloulizwa. Sasa mimi najiuliza, ukichukua kwa mfano serikali za mitaa, serikali za mitaa tangu wakati wa chama kimoja.
Mpaka tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi, uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa unasimamiwa na serikali. Mwaka 94 ulisimamiwa na serikali, 99, 2004, 2009, 2014, mara tano tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa ukisimamiwa na serikali. Kulikuwa na dosari hapa na pale, lakini kwa ujumla ulikuwa haki na huru. Na katika kipindi kile hata vyama vya upinzani viliweza kushika vijiji, vilipata wajumbe, tulikuwa tunafanya. Lakini inakuja 2019 inabadilika kabisa. Mwisho najikuta kama tumerudi kwenye mfumo wa chama kimoja. Kwa nini ilitokea hivi? Mimi nadhani hayo mimi isingenipa matatizo kwamba tunavyoendelea. Mimi ni mtu nimekuwa natetea sana mabadiliko ya katiba, lakini bado nilikuwa naamini tunaweza kufanya uchaguzi ambao ni wa haki, huru. Lakini sasa hivi ngumu. Wakati mwingine wazee tumejaribu, maana wengine nyinyi mkikutana, hata kama mnavyokutana hapa, mtalumbana, mtatoka hapa hamna makubaliano. Wakati mwingine sisi tumejaribu kuwatafuta huko mliko, tujaribu kuona kama tunaweza kuwasaidia mkafika mahali mkafanya uamuzi. Kwa hili nalo tulijaribu. Chairman Mbowe utasema mambo ambayo nilishughulika na nyinyi. Wakati kuna mchakato wa kupitisha sheria hizi zilizopitishwa mwaka huu kuhusu uchaguzi, wakati ule kamati ya bunge inapata maoni so on, Chadema wakatangaza kwamba watakuwa na maandamano. Sasa nikaona tuko katika mchakato, lakini hii basi nikampigia katibu mkuu Mnyika kutaka kujua hasa ni nini. Akanipa maelezo, nikasema lakini nadhani sisi tutafakari zaidi tuone ni wakati gani unafaa tufanye. Kwa heshima walionipa, Chairman Mbowe na timu yake wakaja kunisalimu nyumbani. Mimi najaribu kuwashawishi waahirishe maandamano yale, kwamba haukuwa wakati mzuri wa kufanya maandamano yale, ngoja tuone process inakwenda mpaka wapi. Akaniambia, mzee, haya watakayofanya hayatakuja kufanya kuleta mabadiliko. Tunakwenda kufanya uchaguzi chini ya serikali. Huyu ambaye anasimamia, waziri mwenye dhamana hiyo, amekwisha tangaza kwamba atahakikisha chama chake kinashinda. Sasa huyu msimamizi anayekwenda na amekwisha sema atahakikisha chama chake shinde, tunamwamini vipi? Wale ambao watasimamia, wale wakurugenzi ni wale wale ambao walisimamia uchaguzi 2019. Tutawaamini namna gani? Na mara nyingi natumia walimu kwenda kwenye vituo. Hao wamekwisha tangaza, wamechukua uamuzi na kuchanga fedha kusaidia upande mmoja. Sasa akasema basi ngoja, akasema basi ngoja tuone. Basi nikatafuta upande wa pili, nikampata, nikamwambia mimi nimekutana na Chadema na wamenieleza wasiwasi wao, na ni vizuri wasiwasi wao huu kwa kweli ukashughulikiwa.
Nikamwambia niambie. Akasema najua hiyo nipa, amenihakikishia kwamba mwaka huu uchaguzi utakuwa huru na haki. Kwa hiyo waashue Chadema kwamba mwaka huu uchaguzi hautakuwa kama ilivyokuwa. Kamwambia sina madaraka ya kwenda kuwaashua. Na madaraka gani? Mimi sisimamii. Sema iliyopo zuri ambalo ni zuri, mimi naomba mkutane, msikilize Chadema wanasema nini na Chadema wasikilize nyinyi mnafanya nini, mfikie makubaliano. Hili la kukutana likashindikana kabisa. Kwa hiyo ndio nayosema hayo, tunayo matatizo lakini hatukutani tukazungumza. Tumekuwa na utaratibu katika nchi hii wa confrontation, tunazungumza lakini kukaa pamoja tukaja na mapendekezo imekuwa ngumu. Nimeona hata kwa sasa hivi, yani kila mtu anatumia madaraka yake, baada ya kushauriana tunafikia makubaliano. Hilo tumeliacha. Kipindi hiki pamoja na kusukuma sukuma sana, nisema bana, nadhani haisaidii sisi kuwa tunazungumza mara kwa mara, lakini niliona matukio fulani fulani. Niliona la Mbeya. La Mbeya naona pale wanasema msajili alisikia statement ya kiongozi mmoja wa Chadema, akaamua hapa kuna dalili za fujo, kwa hiyo akatoa uamuzi kwamba ule mkutano wa Mbeya wa Chadema usiendelee. Na baada ya hapo polisi na wakasema. Nikawa najiuliza, hivi hakuna njia ya mashauriano? Msajili ni mlezi wa vyama hivi, amesikia statement hiyo, hivi ameshauriana nao? Inaonekana hiyo haipo. Naamini mapambano hamwezi kuleta suluhu. Na wakati wote nyinyi wote mlio hapa viongozi wa vyama vya siasa, tunapozungumza tunasisitiza kukutana, kuzungumza na kufikia makubaliano. Lakini nyinyi vyama vinaweza kuwa na msimamo, tunafanya hivi, upande wa pili inakuwa hivyo. Chama kinasema kitakuwa na maandamano, polisi wanasema hakuna maandamano. Unajiuliza, wakati ule utaratibu upo, haya yakitokea huwa wanashauriana, lakini kila mmoja anatoa uamuzi wake. Kwa nini wasishauriane? Sasa hili ndio yanatuletea matatizo, uchaguzi wa mkono. Lakini mjue uchaguzi wa mwaka huu utakuwa na umuhimu mkubwa kwa amani yetu katika nchi hii. Lazima tutafute njia ambayo tutafanya uchaguzi wote tutaridhika. Kwa hiyo bado mpaka jana nilikuwa najitahidi kwamba bado muda mfupi tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tafadhali viongozi wote wanaohusika tukubaliane, tutakapokwenda kwenye uchaguzi ule tuwe tumekubaliana. La sivyo tukienda na mapambano haya inaweza kujenga misingi ya vurugu katika nchi yetu. Mambo ya uchaguzi haya ndiyo yanaanzisha vurugu.
Na tusisahau tuna experience katika nchi hii. Mimi yaliyotokea Zanzibar 2001 bado yananihaunt mimi.